Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo ni kusogezee dalili ambazo zaonyesha kwamba wewe uko na majini ya uganga. Naam, dalili ambazo zaonyesha kwamba uko na majini ya uganga. Nikwambie tu, kuna watu wana majini ila hawajui kama majini hayo ni ya uganga au ni majini ya kuwalinda tu au ni majini mabaya ambao wanajifanya ni wasafi. Naam, wako watu wengi wanasumbuliwa na majini, wako na majini. Sasa zipo dalili kwamba majini ambayo uko nayo ni majini ya uganga. Kama vile ambavyo nimekujuza, wapo baadhi ya watu wako na majini lakini hawajui kama hayo majini ni ya uganga au ni majini ya kuwalinda tu au ni majini mabaya ambayo mwisho wa siku yanawapa matatizo. Sasa zifuatazo ni dalili za wenye majini ya uganga. Naam, leo na kusogezea dalili ambazo kama uko nazo tambua kwamba uko na majini ya uganga. Dalili zenyewe ni kama zifuatazo. Moja ni kuota mara kwa mara unamsomea mtu Korani, unamsomea mtu dua, ama unamfanyia mtu matambiko ya asili. Kama unaota mara kwa mara unamsomea mtu Korani, unamsomea mtu dua, ama unamfanyia mtu matambiko ya asili, tambua kwamba uko na majini ya uganga. Lakini pia dalili nyingine, endapo utaoteshwa dawa za miti, miti ambayo iko na uwezo wa kutibu magonjwa na matatizo mbalimbali, tambua kwamba huko na majini ya uganga. Wako baadhi ya watu wanaoteshwa miti, wanaoteshwa dawa mbalimbali, nikwambie wewe una majini ya uganga. Hivyo tambua kwamba endapo utakuwa unaoteshwa dawa za miti, miti ambayo iko na uwezo wa kutibu matatizo na magonjwa mbalimbali, tambua kwamba wewe una majini ya uganga. Lakini pia kama utaona watu wanakufuata na kukuelezea shida au matatizo yao yanayohitaji tiba mara kwa mara na wako na matumaini na wewe, ikiwa wewe sio mganga, tambua kwamba wewe una majini ya uganga. Wako baadhi ya watu wanafuatwa na watu mbalimbali kuelezewa shida zao, kuelezewa matatizo yao, magonjwa yao, na yali ya kwamba watu hao sio waganga, tambua kwamba wewe una majini ya uganga. Yaani upo tu na wala sio mganga, lakini watu wanakufuata, watu tofauti tofauti, wakikwambia kwamba wako na shida za magonjwa mbalimbali, matatizo mbalimbali, wakiamini kwamba unaweza ukawasaidia, tambua kwamba wewe una majini ya uganga. Lakini pia dalili nyingine kwamba uko na majini ya uganga ni kuota unaonyeshwa vibuyu au tunguli, kuota vitu vyenye rangi tatu, rangi nyeupe, nyekundu na nyeusi. Tambua kwamba wewe uko na majini ya uganga. Yaani unaoteshwa unaona vibuyu ama unaoteshwa tunguli. Lakini pia wakati mwingine unaota vitu tofauti tofauti, vitu ambavyo viko na rangi tatu. Rangi hizo ni nyeupe, nyekundu na nyeusi. Tambua kwamba wewe uko na majini ya uganga. Lakini kingine dalili kwamba uko na majini ya uganga ni kuota unapigana na kundi la watu, na wakati mwingine kuota unapaa. Lakini pia kuota umepandisha, kuota unapiga ramli, kuota unamtibu mtu, na kuota jambo na likawa kweli, tambua kwamba wewe uko na majini ya uganga. Naam, yaani unapokuwa unaota unapigana na kundi la watu, watu wapo wengi alafu wewe unapigana nao, tambua kwamba una majini ya uganga. Hiyo ni ishara. Lakini pia kuota unapaa, tambua kwamba una majini ya uganga. Kuota umepandisha mashetani, lakini pia kuota unapiga ramli, kuota unamtibu mtu, lakini pia kuota jambo fulani na hilo jambo likawa kweli, Tambua kwamba una majini ya uganga. Sasa muhimu, zingatia tu, ukiwa na dalili zaidi ya moja kati ya hizi ambazo nimekujuza, basi wewe tambua utakuwa na majini ya uganga, ama majini yenye kiasili ya Afrika au majini ya Kiarabu ambayo ni majini ya uganga, majini ya kuagua watu. Bila shaka umeweza kutambua, umeweza kuambuambua mawili matatu kwamba wewe upo katika kundi gani. Kama waota mojawapo kati ya hizo ndoto, waota mara kwa mara, tambua kwamba uko na majini ya uganga. Bila shaka umepata mawili matatu kupitia hapa Chakula cha Ubongo. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako, Dastan Fredi Kamala. Asante kwa sikio lako, asante kwa muda wako. Shukuran.